Sinodi ya Mwanza ni Mwanza.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu. Karibu.
Habari.
Karibu tena. Angalau.
Wajumbe wa bodi,
Karibuni. Nafasi zipo hapo. Zipo.
Karibu.
Wengi sana vitu limit namba.
Labda kuja
Vile tu wajumbe
chache tu.
Basi mimi naongea kwa niaba ya mapadri. Mimi ni mwenyekiti wa mapadri wa Mwanza, katibu wa Baba Askofu Mkuu amepanda hapo kuandaa, tuna mkutano wa mapadri wote. Kwa hiyo na Baba Vika msaidizi wa askofu atakuwa hapo, tunawaweka tu vizuri hapo ili naibu waziri aweze kupata nafasi ya kusalimu na kuongea na mapadri. Baba Askofu kama mlivyoambiwa alienda nje kufanya check up kidogo, nadhani hivi karibuni anaweza akarudi, lakini tunaupokea ugeni kwa heshima kubwa kabisa, na naamini ile baraka aliyokuwa anataka naibu waziri atakuwa ataipata tu, na Baba Askofu ameshatoa maelekezo nadhani na taratibu zingine zitafanyika vizuri. Hapa ni Kawekamo, makao ya Baba Askofu Mkuu, ndio anaishi hapa na baadhi ya mapadri na waseminaristi. Ni eneo ambalo kwa kweli lina historia kubwa. Nje ya makao ya Baba Askofu Mkuu tuna kanisa kuu la kijimbo tunajenga la kisasa hapo juu, lakini pia tuna historia ya ndio eneo ambalo tumelipreserve kwa miaka mingi baada ya Yohane Paulo wa Pili kufika hapa mwaka 1990. Kwa hiyo linatumika ni kama eneo la hija. Lina kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kawekamo. Kwa hiyo hata hiyo kanisa tunaojenga la kisasa hapo, hiyo kathedrali kubwa kabisa ambayo nadhani itakuwa kubwa nadhani kwa Afrika Mashariki na Kati. Imebeba ujumbe wa huyo Yohane Paulo wa Pili, na mwaka 90 alipofika alibariki na hilo jiwe la msingi. Kwa hiyo ndio hapa Kawekamo makao ya askofu, na tuseme ndio inakuwa makao makuu ya jimbo kuu la Mwanza. Kwa hiyo naibu waziri na ugeni mzima, karibuni sana. Tumefurahi kuona msafara wako umefika hapa, na Baba Askofu anaheshimu sana mahusiano yaliyopo kati ya serikali na kanisa, na tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na sisi kama kanisa pia ni wadau hata wa maji. Hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala aliruhusu miradi ya maji jengo huko Kawekamo, hata lile tenki kubwa la maji. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya serikali na kanisa. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha. Baada ya dakika kama mbili hivi sasa mtapata fursa ya kwenda kuonana na mapadri wote wako pale. Nadhani hata kama utakuwa na kuna neno na ujumbe fulani mtaupata. Karibu sana naibu waziri.
Asante sana.
Lakini pia tunakupongeza kwa kuchaguliwa kuchukua nafasi hiyo. Karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa, karibu sana. Natumaini Father atakuwa amekubrief kidogo. Tuko mapadri hapo, tuna kikao. Basi unaweza kupata nafasi ya kuwasalimu kidogo, mawili matatu unaweza kuongea.
Nipende kuwatambulisha kwenu Naibu Waziri wa Maji ndugu Mathew, ambaye kimsingi alitaka kumuona Baba Askofu, na Baba Askofu yuko nje kama tunavyofahamu. Kwa hiyo akasema asiondoke bila wale kusalimia vijana wake, akasema angependa kutuona na kutusalimia. Mheshimiwa, karibu sana. Hawa ni mapadri, wangependa wala kusikia salamu na neno lako. Karibu sana.
Kristo. Labda kabla sijaendelea, mapadri labda ungependa kujua wale ambao tumeongozana nao, alafu baadaye jaribu kuwatambulisha ili na mapadri wawe na imani kwamba nani aliyeko hapo.
Asante kwa nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji ameambatana na wataalamu kutoka sekta ya maji kwa nafasi mbalimbali. Kuna mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa RUWASA kwa maana ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, kwa kifupi tunaita RUWASA, Bwana Mcheria Msuya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Pia kuna mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, Dr. Shino umefika? Naona yuko nje. Kuna mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini kwa maana jiji la Mwanza, MWAUWASA. Mkurugenzi. Tunaambatana na wajumbe wa bodi ya MWAUWASA. Kwa pamoja naomba
Tumsifu Yesu Kristo.
pia na management kwa watendaji chini ya MWAUWASA. Pia na msaidizi wake kwa maana msaidizi wa katibu na wasaidizi wake wengine. Kazi Malope.
Tumsifu Yesu Kristo.
Basi mimi niliyesimama hapa naitwa Godfrey Sanga, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Mwanza. RUWASA ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Huwa tunachanganya MWAUWASA na RUWASA. MWAUWASA ni katika maeneo ya mijini, RUWASA ni maeneo ya vijijini ambapo MWAUWASA hawafiki. Wote tuko chini ya Wizara ya Maji, ndio tupo na Mheshimiwa Naibu Waziri wetu. Kwa kuwatanguliza ufupi, naomba kuwasilisha Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa mara nyingine tumsifu Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, kwa majina naitwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew. Kwa wale ambao wanajua Kundo ni Kiswahili, lakini kwa Kisukuma Nkundo, kwa wale ambao tunaelewana katika ile lugha Kundo. Lakini pia ni mtoto wa katekista mstaafu katika parokia ya Nkololo katika jimbo la Bariadi wa mzee Mathayo Mlola, lakini pia ni muumini wa kanisa Katoliki. Na kwa wale ambao wamepitia Kipalapala, nimesoma Tabora Boys. Lakini pia nilitumia fursa vizuri sana wakati nasoma Tabora Boys kwa ajili ya siku za Jumamosi kwenda kula wali Kipalapala. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa na kina Frater, bahati mbaya hakuweza kufika, Frater William Katambi.
Marehemu sasa
William
Hapana, William Katambi yupo Dar es Salaam.
ndio wa Dar es Salaam.
Yes. Lakini pia mimi nimepitia kwenye mikono wakati nahitaji kuwa mbunge, nilipitia kwenye mikono ya mapadri. Mapadri wengi tu ambao siwezi kuwataja, lakini kwa uchache Father Bilingi akiwepo Father Charles Wilbert Bundu, wakina Father Lwanga,
na Lwanga.
Lwanga, kama ni Shinyanga ni Lwanga, kama ni Mwanza ni Lwamba.
Lwanga, yes, Obahijansenso Gwampiti.
Kuna Wilbert Bundu Obahilya Muluku Bongo. Sijui kama mnafahamu hiyo. Lakini pia tuna Father Mashaka Mwanakibona Bona. Lakini mimi tumekuwa katika eji ile ya kina Father, tulikuwa na kundi la watu kama 7 hivi ambao Father Paul Everett Fagan alitamani na sisi tuwe kama ninyi, lakini naamini kwamba kuna mmoja alifanikiwa, wengine 6 tukamponyoka. Lakini nafikiri ni mpango wa Mwenyezi Mungu, hatukuwa na kibali cha kuwa mapadri. Sasa kibali chetu kikawa katika kutumikia sakramenti ya ndoa. Kwa sababu sisi sote Wakatoliki tunajua kuna sakramenti ya ndoa, ukiipata basi ya upadirisho ndio imesha kaa pembeni. Ukipata upadri basi ya ndoa imekaa pembeni. Nafikiri sote tunajua hilo. Kikubwa, mimi ni mbunge wa jimbo la Bariadi, jimbo ambalo lilishikiliwa na baba yangu mzee wangu Andrew John Chenge kwa kipindi cha miaka 15. Lakini pia akiwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa miaka 15, maana yake bungeni amekaa miaka 30. Kwa hiyo akasema kijana wangu Andrew Chenge anaondoka, basi aingie Andrew Kundo. Kwa hiyo tukawa tumeweza kufanya hivyo. Lengo ni moja tu, kuendelea kuwatumikia wananchi wetu na kuendelea kuwasemea pale ambapo si wote wanaweza kufika na kusema shida zao, basi sisi tunakuwa sauti yao na kusema kwa niaba yao. Kwa tunaendelea kufanya hivyo. Lakini baada ya kupata ubunge wangu kwa mara ya kwanza tarehe 5 mwezi wa 12 2020 niliteuliwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa naibu waziri wa mawasiliano. Baada ya hayati kutangulia mbele za haki, basi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022 Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akaibadilisha wizara iliyokuwa ya mawasiliano kuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Akaniteua tena kuendelea katika nafasi hiyo, lakini katika wizara ambayo imebadilika mtazamo wa instrument zake. Mwaka huu mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais tena ikampendeza akaniteua kuwa naibu waziri wa maji, wizara ambayo inagusa uhai na msingi wa uchumi wa nchi yetu na of course dunia nzima. Sisi sekta ya maji na muasisi wake na msimamizi wake mkuu wa sekta ya maji ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tuko na ajenda ya kumtua mama ndoo kichwani. Ajenda hiyo ilionekana kuwa inakuwa na ukakasi kidogo katika utekelezaji wake. Sasa rais akaweka msukumo akiwa makamu wa rais mwaka 2017. Tukaanza kusukuma kuwa na reform ya mifumo ili kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi kimfumo badala ya kuwa na personality. Kwa sababu ukiongozwa kwa personality hiyo ukiondoka maana yake kwamba mta drop. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasisitiza sana kujenga mifumo ambayo itaweza kuwasiliana vizuri. Zamani mtakumbuka kulikuwa na idara ya maji chini ya mkurugenzi. Idara ya maji hiyo tulipata malalamiko mengi sana, na malalamiko mengine yalitokana na mfumo wenyewe. Idara ya maji kisera, sera yenyewe ya maji iko chini ya waziri wa maji, lakini mkurugenzi anayesimamia sera na utekelezaji wa miradi ya maji yuko chini ya ofisi ya waziri mkuu, kipindi hicho ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI. Kwa hiyo accountability ya moja kwa moja ikaonekana haipo, kwa sababu waziri wa maji unampatia mkurugenzi pesa, lakini huna nafasi ya kisheria kumwajibisha pale ambapo kunakuwa na uvujaji. Kwa sababu ukitaka kumwajibisha lazima uende kwa Waziri wa TAMISEMI, alafu yeye ndo atoe maelekezo. Tukaona kwamba kuna changamoto na mwingiliano wa kimajukumu. Ndipo sasa Mheshimiwa Rais alifanya msukumo chini ya Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2019 tukaanzisha wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini inayoitwa RUWASA, ambapo tukatengeneza structure kwamba tunakuwa na RUWASA makao makuu, lakini na mkoa na wilaya. Manake tunakuwa na uwakilishi wa moja kwa moja, wasimamizi wa sera yetu ya maji na watekelezaji, tuna uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja. Kwa hiyo sasa ndipo ambapo tukaona kwamba kazi kubwa ianze kufanyika kupitia wawakilishi wetu wanaojua nini maana ya sera yetu, na ni watu ambao tunawaweza. Akifanya ufujaji, sisi wenyewe tunachukua hatua moja kwa moja. Sasa mabadiliko haya yameleta tija gani? Kipindi hicho kulikuwa na miradi 177. Watanzania wengi walikuwa wanaiona Wizara ya Maji kama eneo la malalamiko na miradi kichefuchefu. Miradi takriban 177 mpaka sasa tunavyoongea. Kipindi hicho naibu waziri akiwa Jumaa Hamidu Aweso ambaye sasa ndio waziri, alizunguka na kuibaini hii miradi ambayo unaweza ukaenda kwenye tenki unaambiwa kwamba mradi ushakamilika, lakini hakuna mtandao wa maji au hakuna kabisa hata chanzo, lakini tenki unaliona. Kwa unaweza ukakuta kwamba pesa zaidi ya bilioni kadhaa zimetumika, lakini hakuna maji yanayotoka. Mfano rais jana nilikuwepo Bunda, mradi bilioni zaidi milioni 700 na kitu zimetoka, mradi hauonekani kuwa na dalili yoyote ya kutoa maji, na inawezekana ukawa ni shida vile vile. Katika miradi hiyo, miradi 164 tayari tumeshaikomboa kutoka miradi 177 iliyokuwa inasimamiwa na idara ya maji. Kwa hiyo tunaona mafanikio makubwa kwa kuanzishwa kwa RUWASA. Lakini vile vile tulikuwa na vijiji, tulikuwa na asilimia 54 ya upatikanaji wa maji vijijini. As we speak now, tuna zaidi ya vijiji 9737 kati ya vijiji 12,318 tayari vimefikiwa maji safi na salama, ambao ni sawasawa na asilimia 79.6. Sasa unaweza ukaangalia kwamba tuna vijiji vina full package ya maji, kuna vijiji ambao maji yanapatikana lakini ya kusuasua, na kuna vijiji ambavyo havina kabisa maji. Kwa hiyo hizi parameta zote, pale ambapo maji kidogo, basi tunaongeza miundombinu na mtandao kuhakikisha maji yanatosha. Pale ambapo hakuna kabisa, tunapeleka miundombinu mipya na kubaini vyanzo vya maji ili kuhakikisha kwamba watu wanapata maji safi na salama. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna kazi kubwa ya inayofanyika chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na lengo la kuja hapa kumwona Baba Askofu, kwanza kabisa ilikuwa kumpa salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan. Cha pili, tunaamini kabisa tunapokuja katika mikoa hii, utaenda kwenye ofisi ya chama, tutasikiliza watuambie kuna nini na changamoto iko wapi. Tunapoenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaenda kusikiliza, lakini tulikuwa tunasahau sehemu ya taasisi za dini. Napo tuna uwezo wa kupata uhalisia na ukweli wa changamoto za maeneo yetu kulingana na upatikanaji wa maji. Lakini pia tunaweza tukapata na taarifa za ziada, kwa sababu tunaamini tunapokuja kwenye taasisi za dini tutaambiwa ukweli, hata ule ukweli unaouma, lakini tutakuwa tumeambiwa ukweli. Wanasema kwamba kuambiwa ukweli ni moja ya suluhisho. Wanasema kwamba problem well stated, problem half solved, si ndio? Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukishapata kubainisha kwamba changamoto iko hivi, basi tunakuwa tumekuwa kwenye safari ya kwenda kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa. Nimebarikiwa sana, nimekutana na mapadri wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo maana yake kwamba tunapoongelea mkoa wa Mwanza ni pamoja na maeneo yao ya utumishi. Kuna maparokia, kuna makanisa, senta na vigango. Tunaamini kwamba kupitia kwa mapadri pia tunaweza tukapata taarifa za namna gani huduma ya maji ipo kule. Kuna asilimia za kwenye makaratasi na kuna asilimia zenye uhalisia.
Tunapokuja huku tunataka kuona kama parameta zetu zinaenda kutupatia asilimia za uhakika. Tunataka karatasi tukiliandikia asilimia li reflect uhalisia ya upatikanaji ya huduma ya maji kwa wananchi wetu. Tunafahamu inaweza ikawa ngumu, lakini tunaamini kwamba safari ukishaianzisha na ukawa determined na ukaweka mikakati yako ya kufikia malengo yako, ni lazima utafute watu wa kusafiri na wewe watakaokuambia ukweli, wasikufiche. Na hapa tunaamini sehemu sahihi sana ya kuambiwa ukweli, hata ukweli ule ambao unatufanya tunyong'onyee, lakini tutanyanyuka tukiwa tunajua kwamba hili tukilikamilisha tutakuwa tumefikia hatua nzuri. Na ndio maana baada ya kuondoka hapa tutaenda kumwona pia shehe wa mkoa, ili na yeye kupitia waumini wake, kuna mambo mengi, inawezekana mabomba yanapasuka, labda pressure ziko vipi, ziko kubwa, inawezekana maji yana rangi, maji labda yana harufu, yani changamoto zote hizo ni wajibu wetu sisi kuwasikiliza wananchi na kwenda kuzifanyia kazi. Na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu amekuja na utaratibu tofauti. Ametuelekeza hakuna haja kiongozi yoyote kukaa ofisini. Wale ambao wanatakiwa kukaa ofisini wanajulikana, lakini wananchi waliko, twende tukaone hali halisi kule waliko. Na ndio maana kati ya leo na kesho tutakuwa na vikao na wananchi. Wananchi na wao wapate fursa ya kutuambia kwamba sawa, maji yapo, lakini maji yana 1 2 3, maji ni safi, lakini labda bei 1 2 3. Lakini hivi tukitoa taarifa, customer care yetu ikoje, tutapata kutoka kwa wananchi. Lakini Baba Padri, kama nilivyosema, kufika kwetu hapa ilikuwa kuja kutoa picha nzima, lakini kupokea zaidi maelekezo ya kanisa katika maeneo ambayo kuna parokia, kuna nini, kama kuna eneo ambalo litakuwa na changamoto. Tumefanya hivyo kwa Askofu Matindi, tumefanya hivyo kwa Askofu Musoma kule kwa Michael, lakini pia tumeendelea kufanya hivyo kwa maaskofu wengi wamekuwa wakitusaidia sana, na wengine tunawashukuru sana. Askofu pale Bunda alitusaidia mpaka eneo la kuweka miundombinu yetu ya matenki. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mhashamu Askofu Mkuu aliyetangulia mbele za haki Anthony Mayala, alitupatia pia eneo la kuweka tenki letu. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru sana Kanisa Katoliki kwa kuendelea kushirikiana vizuri kabisa na serikali. Tunatambua sana mchango wenu hasa kwenye amani ya nchi yetu. Mimi nikiwa Mkatoliki ni waombe pia tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Tunaamini maombi yenu, na bila maombi amani hii ambayo tunayo inawezekana isiwepo, lakini kwa kuwa kuna maombi yenu ya kila siku, tunaamini kwamba tunaendelea kuishi katika nchi ambayo msingi wake mkuu ni upendo, mshikamano na amani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sasa iwapo kutakuwa na jambo, sisi wataalamu wetu wako hapa wataweza kusikiliza na tutachukua hatua.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi namshukuru sana Mheshimiwa kwa nia yake njema ya kuja kutuona, kusikiliza changamoto zetu na hasa upande wa maji. Ya kujibu swali moja moja na lazima naweza kuchukua. Karibuni mwenye swali. Karibu, karibu.
Niko parokia ya Misungwi. Juzi juzi tulikuwa na upadirisho kule Misungwi. Mapadre mashemasi watatu walipata upadre, lakini nyakati hizo hizo za mkusanyiko mkubwa wa watu pale parokiani tulikuwa na shida ya maji. Ilikuwa ni kama kuanzia kuzungumzia kuhusu shida ya maji. Tulikuwa na shida ya maji, ilibidi tukusanye watu mamia na mamia.
Lakini zaidi ya hilo, kwa wiki tunaweza kupata labda mara mbili. Lakini mkoa wa Mwanza, vijiji vinavyozunguka ziwa hilo, bado mahangaiko ya maji ni makubwa zaidi kuliko hata huko ndani ndani. Maji ya Lake Victoria yanachukuliwa yanapelekwa nchi nyingine, na wao wanakuwa na stability ya maji. Shida ni nini, Mheshimiwa Waziri, katika mazingira ambayo hata maji yangevutwa kwa haraka, lakini hata baada ya kuvutwa bado yanasuasua, yanakatwa, kuna mgawanyiko hapa na pale? Asante Mheshimiwa. Parokia ya Misungwi.
Manispaa nyingine tunasema.
Naitwa Padri Boniface Helman. Napenda kushukuru pia kwa naibu waziri Wizara ya Maji. Mimi binafsi nafanya kazi katika wilaya ya Kwimba. Changamoto iliyopo, kwanza, kuna baadhi ya maeneo ambayo ninafanya kazi tumeshakwisha kupata maji kutoka katika mradi wa Iherere kutoka kule Mbarika, lakini kuna shughuli zinaendelea. Unaona wameshaweka mabomba, wameshachimba na mabomba yapo kwa muda umepita sasa. Tulikuwa tunaomba, changamoto iko kule, tunaona baadhi, nasikia kwamba miradi ile ni kunufaisha sehemu zingine. Wazo langu ambalo niweze kuwashauri kama serikali, tuangalie pia katika taasisi. Kimfano taasisi yetu kule ya parokia ambayo nafanya kazi, tunao pia shule ambayo ni ya serikali lakini ipo katika eneo la Jimbo Kuu la Mwanza. Kama unavyozungumza, Mhashamu Baba Askofu Mkuu hayati Mayala aliweza kuweka mutual relationship hapa, project zenu zipo hapa, kwa sababu favor inapokuwepo pale ni kwamba pia kuna watoto wa watu wapo pale, shughuli nyingi za kiserikali zinafanyika, mikutano ya vijiji inafanyika pale, hakuna maji. Kwa hiyo muweke vipaumbele katika taasisi. Tunazo hospitali pia kule, they suffer a lot. Kuna sekondari, lakini tukienda site tunakuta kweli bomba zipo hapo, wakija viongozi naona trekta zile zinaanza kuchimbua, wakishaondoka na wao wanaondoka, wanasema subiri kwanza 24 25 tumalize mambo yetu. Niombe jamani, haya mnayozunguka mkafanyie kazi ili mwishoni mnapomaliza hii ni vijiti tu uongozi, msemwe kwa mazuri. Baada ya kuzungumza hayo, shukurani kwa ziara yako kwa ajili ya maji katika mkoa wetu Mwanza. Asante.
Tukumbushe majina.
Father, samani, hiyo shule inaitwaje?
Yes. Nyamilama Secondary School.
Nyamilama Secondary.
Yes.
Na parokia yako.
Parokia inaitwa Mwabagole na shule ya msingi Mwabagole. Ndio. Asante sana.
Mimi naitwa Padre George Nzungu, ni paroko wa Nyamongoro, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri Jimbo Kuu la Mwanza. Nina mambo matatu. La kwanza ni kuhusu tenki letu kubwa la maji hapa juu ambapo hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala aliruhusu mradi ujengwe katika eneo letu, lakini kwa kuna makubaliano fulani ambayo yalifanyika. La kwanza ambalo Baba Askofu walikubaliana naye kipindi kile, hilo eneo waweke mlinzi, lakini familia zisikae pale. Lakini kwa sasa hivi kuna changamoto pale, kuna familia ambazo zinaishi katika hilo eneo. Imekuwa nadhani malalamiko ya Baba Askofu kuhusu hilo swala kwa sababu inakiuka yale makubaliano ya kwanza ambapo alikuwa anatakiwa akae pale mlinzi, sio familia. Lakini la pili pia kuhusu hilo tenki la hapo Kawekamo, kuna kipindi maji yana overflow, inakuwa linapasua ya mabomba ya huku chini. Liki overflow hilo tenki linaleta changamoto kubwa sana. Sasa tunafikiri labda ingeangaliwa miundombinu upya ya hayo maji yanayotoka kwenye hilo tenki kubwa yanayoteremka chini, wanasema ni namna gani linaweza likaangaliwa upya hilo tenki, hizo nini zake, kwa sababu zikipasuka zinaleta athari kubwa sana katika maeneo yetu ya hapa Kawekamo. La tatu ni kuhusu eneo letu la Nyamongoro. Nyamongoro ni mji mpya ambao una makazi mengi, nadhani utafahamu. Kuna tenki la maji kule limejengwa na kuna pampu nadhani wameshaweka na sukuma maji, lakini tuna tatizo, tunapata mara moja kwa wiki maji, mara moja, na saa nyingine zinapita hata wiki mbili hatujapata maji.
Kwa hiyo napata ni changamoto kubwa sana kwa watu wa Nyamhongolo kule. Imekuwa ni kilio kikubwa. Sasa watu wamefikia hatua wananunua, kuna bajaji zinapita kule, lakini tunasikia kuna miradi ambayo ina supply maji Mwanza. Mimi nadhani kwa niaba ya kata yetu ya kule mngeliangalia hilo mpaka Nyamadoke, Isera na sehemu zingine huko. Tuna tatizo kubwa sana la maji eneo la Nyamhongolo na kata nzima. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Padre Josephat Nzioka, niko Bwiru, na naibu waziri amesema kuna MWAUWASA na kuna LOWASA, UWASA, LUWASA. Kwa hiyo naona sisi tuko chini ya MWAUWASA, na swala langu la kwanza si swali, ni jambo la kujali tena wizara yenyewe ya maji, na ni kuhusu miundombinu, ambapo nimekuwa mimi nikifikiria labda kama kungekuwa na ushirikiano kati ya wizara na wizara. Kuna wizara ya maji, lakini vile vile kuna wizara ya mabarabara, labda pia na serikali za mitaa. Naona kwa mfano wakati wa mvua mabomba mengi yanabaki wazi, hasa kwenye maeneo ya mabarabara, magari yakipita yanaharibu, hiyo ni hasara. Kama kungekuwa na namna ya kufanya response ya haraka, bomba zimebaki wazi, kuna namna ya kuweza pia kufunika kwa haraka, hapo tungekuwa haturudi nyuma sana. Na nadhani mojawapo wa changamoto ambazo tunazipata za maji kukatika katika ovyo ni kwa sababu ya miundombinu. Swala la maji lenyewe ni changamoto. Wizara inajitahidi sana, lakini maji hayajawahi kutosheleza hata huku tunaposema karibu na ziwa. Na la pili, swala langu la pili ni sijui hata kama lina kuhusu kama waziri, labda huku chini, ila na wenyewe wapo, labda tungepata clarification ya tunapotumiwa bill mwisho wa mwezi, ni muda gani ambao tunatakiwa tu respond kabla ya maji kufungwa. Asante.
Yesu Kristo. Mimi kwa niaba ya wananchi ninayo malalamiko makubwa, na hili ambalo nalisema naibu waziri, kati ya uadui mkubwa wa wananchi na wafanyakazi wa maji ni hili ambalo nakwenda kulisema. Swala langu ni kwamba nianzie tu kwamba maji yanayotumika ni lazima yalipiwe. Maji yanayotumika ni lazima yalipiwe. Shida kubwa hapa Mwanza, na hasa waumini wangu, bili za maji. Nilikuwa na shauri kwamba hivi hakuna haja ya kutoa elimu kwa watu wetu waweze kujua unit moja ni kiasi gani, yaani wajue na wao pia, isiwe tu siri kati ya msoma mita pamoja lakini yule ambaye ni mlaji wa maji hajui chochote. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama inawezekana wafanyakazi watoe elimu kwa watu, mapadi wafahamu kwamba unit moja pipa ngapi au ni ndoo ngapi, ili basi kuwasaidia kwamba hata kama maji yanakwenda basi ajue kwamba labda inawezekana maji yamevuja sehemu fulani. Yaani ile haki ya wananchi kujua kwamba bili unit moja ni kiasi gani. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kitu kingine, hawa wasoma mita na ushuhuda wa kutosha, anamaliza wakati mwingine miezi miwili au mitatu hafiki. Mimi nafahamu kwamba ile bili ya maji inapatikana kwa kusoma ile nini, ile mita. Mita inakuja, bili inakuja ya maji, lakini yule msoma mita hajafika. Katika maana ya kwamba nyumba nyingi zina geti, ni lazima afunguliwe aingie wapi? Sasa yeye amesomaje yale maji kwamba ni kiasi fulani? Kwa hiyo hapo ni malalamiko makubwa sana. Kwa hiyo tungependa tujue kwamba kati ya shida kubwa iliyopo ule usomaji wa mita, kwamba wananchi pia wajue hata kusoma mita ili basi wasilalamike.
Kwa kujua tu kwamba basi tunalalamika, lakini nilikuwa naomba kwamba angalau wafahamu kwamba usomaji wa mita. Lakini pia ningependa sifahamu wale ambao mnawatuma kusoma mita wana elimu gani, lakini customer care ni ya msingi sana. Wamekuwa ni kero, wanaingia kwa vitisho, wanaingia kwa rushwa. Mimi kuna kipindi fulani naibu waziri sehemu fulani walikwenda ku nyumbani, mamangu ana pressure, aliingia pale, ilibidi mzazi wangu pressure ipande, nikampeleka hospitali kwa sababu ya msoma mita, yale matusi anayoyatumia, lugha anazozitumia. Hii ni kero kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba pia hata hawa wasoma mita msiajiri ajiri tu, yaani wapewe semina. Lakini basi jamani, sisi ndio wafalme. Wakati mwingine kweli kuna shida, nafahamu lazima wawe wakali wakate maji, lakini basi ile customer care, kuongea na wazazi na nini inafaa sana. Kwa hiyo naomba pia hata wasoma mita pia tuwapatie semina namna fulani ya kufanya. Nashukuru kwamba kwa kweli ilibidi niende kwa manager kulalamika. Yule msoma mita alibadilishwa maeneo kule Nyamira, alibadilishwa kabisa. Lugha, ana lugha chafu sana. Alafu anaingia kwa vitisho, lakini ndani mwake anapiga vitisho hivyo apate nini? Pesa. Kwa naomba hiyo sehemu ya usomaji wa mita na bili ifanyie kazi sana. Asanteni sana.
Majina.
Fikiri Mkanzabi. Ninafanya kazi Kisesa, lakini eneo la Bujora, ni paroko wa parokia Bujora na mkurugenzi wa makumbusho ya Wasukuma Bujora. Ni eneo muhimu sana. Mimi napenda kushukuru kwanza. Huduma kadhaa tunazipata. Nimekusikiza vizuri sana naibu waziri ulivyoeleza nia njema ambayo serikali yetu inayo kwa wananchi. Huko juu inawezekana mkawa vizuri sana, lakini inawezekana mkawa mnaangushwa sana na watendaji wenu. Tunafanya kazi kwa pressure. Wakati fulani tunafanya kazi kwa kujionesha kwamba mambo yapo yanaenda. Mimi pale natembelewa na viongozi wakubwa wa nchi, walau mara moja kwa mwaka lazima afike pale. Sasa kwa huduma ya maji tuna changamoto kubwa sana Kisesa yote, hasa Bujora. Sasa hivi ndio kuna mradi kule unajengwa kule, na pengine unaweza kuwa ni mkombozi wakati fulani. Sasa kama kiongozi anakuja, aidha ni rais anakuja, mnaweza mkapata maji wiki nzima, usiku na mchana. Ndio nasema kwamba inawezekana mkawa na nia njema, lakini watendaji wakawa wanawaangusha. Sasa unaanza kujiuliza, kama wiki nzima nimepata maji, siku zingine ilikuwaje? Kwa nini yakosekane? Ni changamoto ni ipi? Je, wamewanyima wengine wote kule, wameniletea mimi sasa? Baada ya wiki sasa amepita huyu mheshimiwa, wamerudishia wale. Sasa ni maswali mengi ya kujiuliza. Kwa eneo la Kisesa lina changamoto ya maji na hasa Bujora. Kwa sasa sijui na yenyewe ziara yako hii pengine sijui. Karibia wiki moja mbili maji yapo tu mpaka mabomba. Sasa sijui aidha ndio sasa imekwenda moja kwa moja marekebisho hayo au ni kwa sababu ya ziara yako. Baada ya ziara yako tunaanza kuleta maboza. Mimi hata natoa kabisa ushahidi kwa wakamuulize Justin ambaye ni mtu ambaye anaendesha, inasemekana ni wa ofisi hizi hizi za maji. Analetea mara nyingi sana kule Justin, mimi naingiza sana pesa kwa hawa kwa maji, kwa kuletewa maboza. Lakini wakati wa rais pale mpaka usiku watu hapo wanahangaika na mabomba. Sasa ule utendaji wenu huo ndio mimi nahangaika nao. Hebu tuwe basi watendaji ambao tu kama tunafanya kazi za wananchi basi ieleweke basi kwamba maji hayapo hayapo.
Rais amekuja maji hayapo, si ndio? Basi julikane. Ni swala hili la kuweka sasa mita, labda watusaidie. Ulisema kuna watendaji hapa, watusaidie malipo ni kiasi gani na umbali gani? Maana wakati fulani watu tunajaribu kuweka mita huko kwa maeneo mengine huko, gharama inakuwa ni kubwa. Wakati fulani mpaka unakwenda mpaka milioni 1 na kitu, 700,000, laki ngapi, wanakuambia umbali. Sasa unapaswa tupate uhakika ni umbali gani unalipa kiasi gani na umbali gani unapaswa kuongeza kiasi gani. Asante.
Nina imani kubwa sana wale ambao tumeongozana nao katika ziara yangu, tukianzia mikoa ya Kigoma, Kagera, Geita, Musoma na sasa tuko Mwanza. Kuna jambo ambalo leo tunaweza tukajifunza. Ni kweli kabisa, na mimi nimependa ule ukweli, hata kama ni mchungu, ni lazima tuambiwe. Ofisi zetu zingine tutasifiana, tutaambizana hakuna shida, tutaambizana hakuna shida, hakuna tatizo, lakini kuna wananchi wanaumia. Naamini hapa, kama ambavyo nilianza kusema, hapa ndipo sehemu pekee ambapo mtatuambia ukweli. Nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Tunawashukuruni sana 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 wote ambao wameongea na wale ambao wametamani kuongea, lakini tunaamini kwamba uwakilishi umefanyika vizuri. Kwanza kabisa nianze na swala la unit moja. Tunaposema unit moja, maana yake ni lita 1000. Tukishasema unit moja, maana yake ni lita 1000. 1000 ni sawasawa na ndoo 50 za lita 20 20. Kwa wastani, kwa mtu ambaye anatumia maji ya kunywa pekee nyumbani kwake, wakiwepo wanafamilia watano, wakatumia lita mbili mbili kunywa maji tu, maji ya kunywa tu, manake watatumia lita 10. Lita 10 kwa mwezi itakuwa ni sawasawa na lita 300. 300, lita 300 ni sawasawa na 0.3 ya unit moja. Kwa hiyo kama unit moja ulilipia shilingi 1000, maana yake 0.3 ya unit moja utalipia shilingi 300. Kwa hiyo una uwezo wa kupima matumizi yako kwa kupata tafsiri rahisi tu, ndoo ya lita 20 nikizidisha mara 50, maana yake ndoo 50, utakuwa umekamilisha uniti moja. Kwa hiyo ni rahisi sana hata kupiga mahesabu ya maji yako unayotumia kwa kila siku na ukajikadiria. Hutopata exact kwa sababu kuna kama utakuwa umeunganisha na ndani kwako, kuna sehemu nyingine kuna maji yanavuja vuja, umefunga ile koki hujaifunga vizuri, kule kwenye mita inasoma. As long as kwamba maji yanayotumika baada ya mita kuwa imenanili pale, hayo maji yote yanaingia kwenye mahesabu. Hata kama ikiwa bafuni kwenye zile koki zako, kwenye shawa zako hujafunga vizuri, yale matone yanaendelea kupungua. Kuna mengine, kuna leakage ya mabomba yetu ndani, unaweza ukakuta kuna sehemu unyevu unyevu fulani, maana yake maji yana nani. Lakini hizi ni kesi ndogo ndogo. Picha kubwa ni kwamba unit moja ni ndoo 50 za lita 20, lakini kama ni ndoo za lita 10, maana yake zinatakiwa kuwa ndoo 100. Kwa hiyo mwananchi na mtumiaji wa maji ana uwezo kabisa wa kujipimia kwamba anaweza kutumia kwa kiasi gani. Lakini kuna mengine ambayo kuhusu ufungaji wa mita, Baba Father hapa amesema kama mtu hajaje nyumbani kwako, ni Father wa Kisesa sijui. Kama mtu hajaje nyumbani kwako kwa wiki au kwa miezi miwili, tafsiri yake ni kwamba hajasoma mita yako. Lakini ukipokea ujumbe wa kwamba bili yako ni kiasi fulani, maana yake inafikirisha sana. Kama mita iko ndani kwangu, ninaondoka nafunga mlango wangu kwa kipindi cha miezi miwili, maana yake msoma mita hajapata fursa ya kuingia ndani kwangu. Lakini kama napokea ujumbe wa bili yangu, kausoma wapi? Tafsiri yake ni kwamba inawezekana kuna mtu anakaa sehemu anaangalia ile trendi, huwa unatumia maji kiasi gani, au kuna mwingine anafanya kukadiria. Ndio dhana nzima inapokuja kwamba kuna mtu kabambikiwa bili ya maji. Inawezekana kabisa kwa miezi miwili nimetumia shilingi 50,000, lakini kuna mwezi inawezekana watu walisafiri hawakuwepo, halafu nampa bili ya kuangalia trendi, maana yake utakuwa umembambikia nini? Bili. Hili ni tatizo la ambalo sisi lazima tukiri na kulipokea kwenda kulifanyia kazi. Tunalipokea kabisa na kwenda kulifanyia kazi. Ni maeneo ambayo nina imani kubwa sana jambo mkiliongea ndivyo lilivyo. Wataalamu wako hapa wamelisikia. Bahati nzuri MWAUWASA tumeungana na bodi, tuna makamu mwenyekiti wa bodi yuko hapa na wajumbe wako na mkurugenzi mtendaji yupo, wamelisikia vizuri. Sisi tunaenda kulifanyia kazi. Lakini kuna mambo mengine ambayo tumeagusa. Kwa mfano, kulikuwa na makubaliano, mwenyekiti wa mapadri amesema hayati Mhashamu Anthony Mayala alipotoa lile eneo, kulikuwa na makubaliano ya kutoweka makazi ya watu katika eneo lile. Kilichokuwa kimeruhusiwa ni kuweka mlinzi na sio familia. Sisi hatuwezi kwenda kinyume na makubaliano na kanisa. Sisi tunalichukua na kulifanyia maamuzi leo hii hii. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, leo hii hii tunaenda kulifanyia maamuzi na nitaenda kuangalia ni sababu gani iliyosababisha kukiuka makubaliano na kanisa. Serikali imeendelea kushirikiana vizuri sana na kanisa. Hatutoruhusu mahusiano ya kanisa na serikali yawe na changamoto. Tutaenda kuhakikisha compliance ya makubaliano inaendelea kuwa kama ambavyo ilikuwa. Kama tutakuwa na uhitaji ya mabadiliko au maombi, tutaleta maombi kwa ajili ya mjadala mwingine. Mtakapotukubalia ndipo tutachukua hatua ya kufanya kile ambacho tunadhani ni kwa faida yetu sisi wote. Tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo. Lakini vile vile kuna eneo la kule Kwimba. Kwa Kwimba, Father, naomba uniruhusu kesho nina ziara ya Kwimba. Kesho kutwa nina ziara ya Kwimba. Ninajitolea, haikuwepo katika maeneo ambayo nilikuwa nimepangiwa hilo eneo. Sasa hayo ni maelekezo kwetu kama serikali. Nitaenda mpaka nitafika kwenye shule zote hizo, mpaka parokiani nitafika kwa ajili ya kwenda kujionea na kuangalia changamoto. Baba, kwa sababu maswali yalikuwa mengi kidogo, lakini mengi yalikuwa yanaelekeza tufanye nini, na kwa sababu ya muda pia mlikuwa na kikao chenu, ninaomba kwa niaba ya wizara kuchukua huu mzigo, na haya yote wameshayaandika, tunaenda kuyafanyia kazi leo hii, na barua itakuja ya mrejesho Wa nini tunaenda kukifanya kabla sijaondoka Mwanza. Naomba kwa heshima na unyenyekevu kabisa mlizie kwamba maelekezo ya kanisa serikali tumeyapokea, ya waumini wetu na wananchi wetu, na baada ya hapo tutatoa mrejesho wa nini tunaenda kufanya, na tutatengeneza matrix na kuonyesha hatua ambazo tunachukua kwa na mapadri. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi mapadri na Baba Askofu kwa heshima.